Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, leo kwa uwezo wa Allah na kunipa afya njema pamoja na kunipa nguvu ya kuweza kufika siku ya leo na kutoa darsa hizi, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia darsa hizi watu wengi wafaidike na Mwenyezi Mungu awaongoe insha Allah. Leo nitakuja na dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisoma wakati anapotaka kulala. Najua dua ziko nyingi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, ya kuingia chooni hiyo, bismikallahu ahya bika mutu, ya kulala hiyo. Dua zipo nyingi sana, lakini kuna dua moja nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kuisoma pindi anapotaka kulala. Na ukisoma dua hii, wallahi ndugu yangu Muislamu, utaona faida yake. Kwa hiyo nitakusomea dua hii insha Allah, na wewe ihifadhi, wahifadhishe watoto wako nyumbani kwako, wawe wanaisoma dua hii kila siku wanapotaka kulala. Hadithi nasema, kaipokea rawahu Abu Daudi, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yarqada, Mtume alikuwa pindi anapotaka kulala, basi wadaa yadahu al-yumna, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia tahta khaddihi, chini ya kidevu, yani ubavuni hivi. Mtume alikuwa akilala, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia kama hivi, kisha analala. Thumma yaqulu, kisha akishika mkono wake hivyo, Mtume alikuwa akisoma dua hii, Allahumma qni adhabak, ya Rabbi, Mola wangu, qini, yani nakuomba uniepushe na adhabu zako, yauma tab'athu ibadak, siku utakayowafufua waja wako. Allahumma qni adhabak yauma tab'athu ibadak, Allahumma qni, Allahumma qni adhabaka yauma tab'athu ibadaka, ya Rabbi, nakuomba uniepushe na adhabu zako siku ambayo utawafufua waja wako. Thalatha marat, Mtume alikuwa akisoma dua hii mara tatu kisha analala. Hifadhi, Allahumma qni adhabak yauma tab'athu ibadaka, hiyo tu unaisoma mara tatu kisha lala kwa ubavu wako wa kulia mpaka asubuhi. Allahumma qni adhabaka yauma tab'athu ibadaka, ya Rabbi, niepushe na adhabu zako siku ambayo utawafufua waja wako, yani siku ya Kiyama. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisoma, na wewe isome dua hii kila siku, ihifadhi, muhifadhishe mtoto wako. Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia kheri inshallah. Tukutane katika parti zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.